Hello mpenzi mtazamaji wa EGV Production, jina langu naitwa Emmanuel Hingi, niko hapa kukuletea video makini sana ya jinsi ya kuroot kifaa chako. Leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuroot kifaa chako. Unahitaji application tatu tu. Application hizo ni application inayoitwa Root Checker, nitaonyesha hivi karibuni, yani ndani ya hii video wapi pa kuipata. Na vile vile unahitaji application inayoitwa King Root. King Root ndio itakao kusaidia katika kuroot video yako. Usichoke kutufuatilia. Hii ni EGV Production ndani ya kitengo chake cha eDroid Technique. Video iliyopita nilikuonyesha jinsi ya kubadilisha fonts na nikakwambia kwamba kama usipo root kifaa chako hutaweza kubadilisha fonts. Naamini wengi hamkuelewa, lakini niko hapa kukuonyesha wewe nini maana ya kuroot kifaa chako na ukiroot kitakuwa na uwezo gani. Kwa mara nyingi nimekuwa nikitangaza mwenyewe, lakini katika maigizo nimekuwa na dadangu Neema hapa, na nitakwenda kumuuliza kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa tukitumia sana Android, lakini yeye kama yeye ataeleza Android yake anaitumiaje. Tueleze dada, Android yako huwa unaitumiaje?
Habarini zenu wote mnaonisikiliza, niko hapa kwa majina yangu naitwa Neema, kwa jina langu lingine nickname naitwa Neemahi. Kwa hiyo ningependa kuambia Android yangu mimi huwa naitumia kwenye kudownload vitu mbalimbali vya kimasomo, vya shule, videos, natumia kutuma picha kwenye mitandao Facebook, natumia kutuma video YouTube. Android yangu pia naitumia kuchat WhatsApp, kutupia mavideo, kushare picha na mafriends wangu. Naitumia kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ninafurahi sana na Android yangu kwa kuwa inakuwa ikinisaidia kwa mambo yote ambayo huwa nayahitaji. Lakini imekuwa ikinisumbua, imekuwa ikidai baadhi ya vitu ni viroot, na nimekuwa nikijiuliza nitaroot kiasi gani, na kakaangu hapa amekuwa akisaidia. Kwa hiyo ni vyema mkawa mnafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua namna ya kuroot simu yako na application zako au mambo yote unayofanya yakaenda murwa.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni Neemahi. Na nataka kukuonyesha tu kwamba jinsi ya kuroot kifaa chako, na yeye hapo kama yeye ameshakwisha kutueleza kwamba inakuwa ikimsumbua. Ewe Mtanzania ambaye unatumia Android yako afu huwezi kuitumia vizuri, yeye kama yeye amekwisha tueleza kwamba Android yake anaitumia katika maswala hata ya shule. Ukiwa na Android yako utaweza kuitumia katika vitu vingi, lakini kama hujaroot kuna some application zitafail kuwork properly. Twende moja kwa moja, sitaki kupoteza muda wenu. Naam, kitu cha kwanza unatakiwa uingie kwenye setting yako. Ukishaingia kwenye setting yako, ingia sehemu pameandikwa about phone, alafu click sehemu pameandikwa build number, click mara 7. Alafu ukishakuwa developer ndo unaweza ukaendelea na process nyingine. Na nataka nikwambie tu kwamba video hii nimeiandaa makini kabisa kukuonyesha jinsi ya kuroot. Unachotakiwa kuwa nacho ni root checker. Root checker kama yenyewe inapatikana kwenye Google Play Store. Ngoja niwashe data ili twende pamoja. Natumia simu ya Tecno. Tecno nyingi hazijawa rooted. Yep. Hii ni sababu kubwa sana na Watanzania wengi tunatumia Tecno. Tusearch kitu kinachoitwa iFont. Nataka tuende chap chap. Hii hapa, mimi hapa nimesha download, ila sitaki hichi hasa, nachotaka Ni kusearch ni root checker. Root checker ni hii hapa kama mnavyoiona, hii hapa juu. Ngoja niifungue. Ukifungua kama hivi, kama kifaa chako hakijarutiwa, itakueleza kwamba utaweza kuruti kifaa chako au hutaweza. Na kama una uwezo wa kuruti kifaa chako, ukiclick verify root, yeah, itakwambia kwamba kifaa chako kina uwezo wa kuruti, lakini mi kifaa changu kimeshakuwa rooted. Asanteni sana na ngojeni ni usichoke kututazama video yetu hii hapa. Ikisha cheki kama kifaa chako kina uwezo wa kuwa rooted, ingia kwenye browser yako. Ukishaingia kwenye browser yako, search kitu kinachoitwa King Root. King Root, alafu ukisha search download, ukisha download install. Na mpenzi mtazamaji, nimeshakwisha pita prosesi zote hizo, na kwa sasa ninayo kwenye simu yangu application hii hapa ya King Root. Yep, ukifungua kwa mara ya kwanza haitakuwa hivyo. Na mpenzi mtazamaji, naomba tufuatilie moja kwa moja. Ni matatizo machache ya kimtandao yametokea, naomba nikupeleke moja kwa moja jinsi ya kuruti kifaa chako. Ukisha root kifaa chako kitazima, alafu baada ya dakika 2 kitawaka. Root yako itakuwa imekwisha kukamilika kwenye hii root checker. Utafuata process itakuelekeza moja kwa moja na utaweza kuroot kifaa chako. Na mpaka hapo niseme sina la ziada, ila kuna video nyingine nitaitoa hivi karibuni. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili punde nitakapoitoa uweze kuipata kupitia notification. Ukisubscribe utapata video yako kupitia notification. Na niseme tu sina la ziada zaidi ya hayo machache, na kwa heri. Usisahau kusubscribe.